Natoa wito hapa kwamba inawezekana kabisa mkatumia mafanikio mkajifunza uendeshaji wa shule zetu hizi hapa, kwani aliyesema dhambi kuwa na shule ya mfano, shule ya mchepuo wa Kiingereza Makete, aliyesema dhambi Makete ni nani? Aliyesema hiyo dhambi shule kuanzishwa Igunga ni nani? Hakuna. Twendeni tukakidhi kiu ya watu wetu, wananchi wetu ambao baada ya kupeleka watoto maeneo mengine, tuna ardhi, tuna mapato, mpunga hapo, si ndivyo? Makete mna kila aina mazao, basi anzisheni hizo shule ili ziweze kukidhi mzigo ambao shule zingine zinapotea. Kitu ambacho zamani tulisahau na kudhani kwamba kinashindikana, tukasema wamachinga. Wamachinga hawashindikani, wameshindikana, haiwezekani. Hapana, mkiwahusisha inawezekana. Kwa hiyo hapa mtatembelea mradi wa soko la machinga ambalo sisi sifa yetu moja ilikuwa ni hii. Kwanza tulikuwa wa mwisho kuitikia katika kuishi, lakini pale zimelala bilioni 9.5 pale. Bilioni 3 imetoka serikalini, bilioni 3.6 zingine zilikuwa mapato yetu ya ndani. Kitu ambacho kilitusaidia kufanikiwa, tuliwashirikisha. Njooni wa machinga, kibanda kiweje, kiwe hivi na hivi na hivi. Ninyi wenyewe nendeni mitaani mkahesabu wana wa machinga pale, na kila mtu na fani yake. Tukapata kujua wauza viatu kiasi fulani, wauza nguo kiasi fulani, urembo kiasi fulani na kadhalika. Tuliwashirikisha. Kwa mafanikio ambayo tumeyapata pale yanatokana na ukweli kwamba hatukuwashurutisha kufanya moja mbili tatu, lakini walikuwa ni sehemu ya maamuzi. Mkiweza kufanya hivyo, watakuwa ni watu marafiki. Sasa hivi ni watu marafiki sana. Tumewawezesha hata kuunda vikundi kule, wanapata mikopo kutoka benki, na namna hiyo tunaendelea, na Mungu akijali kadri tunavyozidi kwenda, tunadhani ndoto itatimia kuanzisha phase 2 ya wamachinga, ambao sasa wale ambao mtaji wake umekwenda juu wataweza kukidhi mahitaji mengine. Lakini hakika mkiwashirikisha, na lenyewe hapa tunapenda kuishukuru sana serikali kwa sababu ilitutia nguvu katika kufanya